I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people, na TZ Time ndo inanipa jeuri ya kuweza kuifanya sauti yangu kuweza kuwafikia mamilioni ya watu duniani. Na catch up ya leo bwana inakuwa inaenda kibabe kabisa, ambapo inatokea kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida yetu, na kubwa kuliko yote tunajua kwamba mapenzi yamekuwa yakilani dunia. Ukienda Tanzania mapenzi yana take nafasi kubwa, Kenya, West Africa, duniani kwa ujumla. Yani kila mtu ukimwambia kuhusu mapenzi atadefine kwa namna ambavyo anaweza yeye. Sasa haya haya mapenzi ndio yanafanyia picha zinaweza kuvuja, haya haya mapenzi ndio yanafanya watu kuitwa BASATA, lakini haya haya mapenzi ndio yanafanya watu wanaona raha, lakini pia haya haya mapenzi ndio yanafanya watu wanatamba, wanavimba kitaa. Sasa nini kimechojiri ni ndugu yetu Ancle Shamte. Si mwingine tena ni yule yule Ancle Shamte ambayo hakuweza kukaa kimya na sasa ameamua kuweka picha kama kawaida yake. Ya leo imeweza kuwa kali kidogo kwa sababu ameweza kutoa picha akiwa na mama yetu, Mama Dangote, Mama Diamond Platinumz, wakiwa katika swimming pool wakiogelea. Sasa aina ya picha ilivyopigwa na aina ya style na nini, koko kwenye swimming pool na nini, flower wakienjoy, of course ni memory nzuri, na unajua kuweka kitu katika Instagram means kwamba kinaishi, hakiwezi kufutika bila wewe kukifuta. Sasa kila mtu ameweza kuitazama anavyojua yeye, na of course wao wameshazoea maneno ya mitandao, na sio picha ya kwanza na sio video ya kwanza kuweza wao kuweka. Wamekuwa wakishare na sisi kila wanapojisikia kuweza kuweka vitu vyao katika mitandao ya Instagram, na imekuwa ikiwa poa sana kwa sababu wamekuwa wakisemwa na nini, lakini hawajali kabisa, na still maisha yanazidi kuendelea. Sasa picha ambayo iliweza kupostiwa, Ancle Shamte alikuwa amembeba Mama Dangote. Mama Dangote tumeona amevaa kitu kama kikaptula fulani na kaushi design kama upaja nini unachomoka chomoka hivi. Sasa caption ambayo aliweza kuiandika, aliandika Sunday Mood. Sasa Mama Dangote hakuwa mbali katika ule uwanja wetu wa Instagram au katika ile nchi yetu ya Instagram. Aliweza na yeye kucomment katika ile picha akasema, ameweza kucomment akimtagi mtu anaitwa Rashida Wanjala, kisha akaweka emoji ya love. Sasa mimi sijaelewa hapo amemaanisha nini, lakini kwa wale ambao ujumbe unawahusu nafikiri watakuwa wameelewa vizuri zaidi. Baadhi ya watu sasa, baada ya Mama Diamond kucomment katika Instagram ya Ancle Shamte, sasa kila mtu amekuwa akizungumza mambo yake na kila mtu amekuwa akielezea katika mtazamo wake. Sasa mmoja wa watu ambao wameweza kucomment ni jamaa mmoja huyo, amesema vijana wanafeli wapi, akaweka emoji ya kucheka. Alafu kuna mwingine akasema du mwingine akaweka emoji ya kutoa macho, mwingine akasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama nyie, akaweka emoji za kucheka. Mambo ndivyo yanavyozidi kuwaka huko Instagram, na of course ni bonge la picha. I don't know kwa nini hawakumweza kumhashtag mtu ambaye aliweza kupiga picha. Huyo bila shaka atakuwa ni Lukamba huyo, atakuwa ni Lukamba, atakuwa ni Lukamba huyo. Sasa ni TZ Time Online TV ndio unaweza kupata habari na stori za kijanja kama hivi, na nikupe mchongo tu kama bado hujaweza kusubscribe, kwanza nenda katika uwanja wa YouTube, andika TZ Time Online TV na subscribe, alafu nenda kwenye sehemu ile ya kikengele, kisha una click, kwa hiyo utakuwa kila kitu ambacho kinaingia YouTube unakuwa wa kwanza kukipata, na unakuwa unaweza kuenjoy popote pale ulipo, nyumbani, ofisini, kwenye gari, unacheza mwenyewe na pengine ambapo patakustahili kuweza kuangalia. Sasa yote na yote, anayekuletea hizi mambo bana si mwingine, anaitwa Tanda, the man of the people, by the people, for the people, na of course inakuwa njema sana na kizazi. Sasa unataka kujua ni nini kinachoendelea? Sasa usiwe mbali. Sasa kama bado hujaweza kusubscribe, subscribe na unaweza kulike, comment na kushare, na ili wengine pia waweze kupata ujumbe, habari, kwa sababu asali ambazo unaziona au unazipata ni vyema zikiwafikia na watu wengine. Sasa TZ Time Online TV unakuwa unapata habari za kichanja kama hivi.